Basi naomba tusikilize kile ambacho Bwana Yesu amemtendea mwenzetu. Binti, karibu. Umesema unaitwa nani?
Irene.
Irene. Sawa, wewe sio mwenyeji sana hapa kanisani. Una kama muda gani tangu anze kuja hapa? Unakumbuka umeshafika mwezi mmoja?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Ehe. Kabla ya kuja hapa kuna mahali pengine ambapo ulikuwa unaabudu?
Ndiyo.
Ehe. Lakini wakati unakuja hapa ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua tangu 2015.
Kifua gani? Unaposema kifua unamaanisha nini? Kifua gani?
Kifua kilikuwa kinanibana. Kinabana kifuani, nashindwa kupumua vizuri. Sasa hivi naendelea vizuri.
Ulishawahi kwenda hospitali?
Ndiyo.
Na kilikuwa kwa muda gani? Tangu yani umeanza hayo maumivu, kupata hayo maumivu mpaka unakuja hapa ishafika muda gani?
Nimeanza kuumwa toka 2015.
2015.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kama miaka 5.
Ndiyo.
Ehe, umesema ulishawahi kwenda hospitali. Hospitali walikuwa wanakuambia nini? Walisema una tatizo gani?
Waliniambia na kifua kikuu.
Una kifua kikuu.
Ndiyo.
Aha. Ehe, baada ya hapo kulikuwa na dawa ulikuwa unatumia?
Nimetumia sana hadi nikachoka.
Hadi ukachoka.
Ndiyo.
Aha. Wakati unakuja kuabudu hapa ulikuwa unakuja ukiwa bado unaugua kifua kikuu?
Ndiyo.
Ehe, baada ya kuja hapa kukutana na Bwana Yesu nini kimetokea kwako?
Nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Ndiyo, sikii maumivu yoyote.
Tangu ujisikie usikii maumivu yoyote una muda gani?
Tangu nimekuja hapa sikii maumivu yoyote.
Yaani ndani ya wiki mbili, mbili na nusu hizi usikii maumivu yoyote?
Ndiyo.
Yale maumivu ambayo yalikuwa yanakusumbua mwanzo huyasikii tena?
Sisikii tena.
Aha. Sasa umejua kwamba ni nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Kuna neno ambalo unataka kusema mbele ya kanisa kwa ajili ya Bwana Yesu?
Nashukuru kwa maombi niliyopata. Yaani nimepona sasa hivi.
Amen, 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 amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kule nyuma makofi ya kesho. Usiogope kushangilia. Amen. Huyo ndio Bwana Yesu. Amen. Huyo ndio Bwana Yesu. Walisema kwamba anasumbuliwa na kifua kikuu. Akawa katika dozi ya kifua kikuu siku zote katika miaka 5. Si ndivyo? Ulikuwa unatibiwa wapi?
Geita.
Geita. Aha. Kwa hiyo muda wote alikuwa anatumia dozi kifua kikuu, kifua kikuu, kikakutana na daktari mkuu Yesu Kristo, kikaondoka kikamwachia. Yesu makofi, Yesu makofi. Asante. Wewe ni baraka kwa jina la